Rafiki zangu, watoto wangu, baba zangu, mama zangu wa jimbo la Kawe, heshima kubwa kwenu. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa na Mheshimiwa Rais mtarajiwa, makamanda hao mbele yenu ndio wananipa jeuri kitaa. Makamanda hao mbele yenu ndio wananipa jeuri mjengoni. Makamanda hawa waliniambia, Halima, tunakutuma mjengoni, usiende kuuza sura ukapambania Watanzania masikini. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Rais, mimi nimenusurika kuenguliwa. Niliwekewa pingamizi majuzi, jana nikalijibu, leo nimeenda kuchukua matokeo, wameniambia Halima, tumeshindwa kukukata kwa sababu kila kitu kilikuwa sawa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba wenzetu waliochakachuliwa na tume walijaza fomu kwa makosa. Hapana, ni mkakati wa makusudi ulifanywa, lakini wakawa wanapima upepo. Walijua wakimkata sauti ya zege kitanuka. Mheshimiwa Rais, tuna dakika zisizopungua 50 na nisingependa msisikie rais mtarajiwa ana malengo na matarajio gani na taifa hili. Ila mwenyekiti na rais, niwahakikishie kitu kimoja. Nimekuwa mbunge wa jimbo hili kwa miaka 10. Siku zote ambazo nimetangazwa, sijatangazwa kwa sababu mimi Halima ni imara sana. Sijatangazwa kwa sababu mimi Halima nina nguvu sana. Nilitangazwa kwa sababu ya nguvu ya umma. Na ni hivi, tumeletewa mrembo fulani, si ndio? Tumeletewa mrembo fulani, si ndio? Sisi si watoto wa kiuni, si ndio? Tutamfundisha swaga za kitaa, si ndio? Mko pamoja makamanda? Tutamfundisha huyu dogo mambo ya kitaa, si ndio? Kunja ngumi, tuonyeshe nguvu ya umma ni wangu. Kunjani ngumi. People! Hapana, hawajasikia mtaa wa kati pale. Kunja, zungusha. Kama alikuwa anajifanya mjanja huko kwa Bashite, hapa amekutana na mtoto wa mjini, mtoto wa kiuni. Zungusha. Kunja ngumi, zungusha. People! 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 Asanteni sana, nawapenda sana. Saluti kubwa kwenu.
Mtamfundisha.